Wow, praise God.
Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
All right, ndafata iminota mikeya cyane.
Nitachukua dakika chache sana.
Mbere ndabanza mbashimire.
Kwanza nitawashukuru.
Ya. Kinasezera.
Naaga.
Nuko bimeze.
Ni hivyo mambo yalivyo.
Yeah. All right.
Sawa.
Ibi ntibigira formule.
Mambo haya hayana utaratibu.
All right. So mbere
Kwanza
ndabanza nshimire Reverend Eric.
tashukuru Reverend Eric.
Ntabwo ari muri kino gihugu.
Hayuko katika nchi hii.
Ari muri Norvege.
Kwa Norway.
Mu bantu batumye nza muri no torero cyane,
Kwa watu waliosababisha nije kwa kanisa hili wa kwanza.
Reverend Eric yabigizemo uruhare.
Amekuwa na mchango mkubwa sana.
Ndamushimira cyane.
Namshukuru sana.
Imana yo mu ijuru imuhe umugisha.
Mungu wa mbinguni ambariki.
Ikindi ndashimira Apotre.
Kingine nashukuru mtume.
Apotre,
Mtume,
come on. Nomuvugaho ibintu byinshi,
naweza sema mengi kumhusu, lakini nitasema moja tu.
ariko ndavuga kimwe kandi gihamanye, oya, giconnectings, gihamanye, sibyo, cyuzuzanye. Ni
Tena kinachoambatana
oh, sombe. Ibi ni by'aba perezida. All right. Gihamanye n'ijambo ry'Imana.
na neno la Mungu.
Icyo ni cyo kintu namukundiye kuruta ibindi bintu byose.
Hicho ndicho kimesababisha nimpende kuliko vitu vingine vyote.
Navuze ngo novuga byinshi, ariko ndavuga kimwe.
Nimesema naweza sema mengi, lakini nitasema kimoja tu.
Yesu yaravuze ngo nimba ushaka kuba umwigishwa wanje,
Yesu alisema hivi, kama unataka kuwa mwanafunzi wangu, jikane kisha unifuate.
wiyange hama unkurikire. Self denial.
Ujikane.
Icyo ni cyo kintu namubonyeho.
Hiyo ndio kitu nimeona kwake.
Mwumvise mama Yohana ashima ngo bari basigaranye 1000 mu nzu.
Nimesikia umeona akisema alikuwa amebaki na 1000 kwa nyumba.
Iyo tumubonye twese dutekereza amamiliyoni, ariko amamiliyoni yiwe ashirira mu bantu no ku murimo w'Imana.
Tukimuona sisi wote tunafikiria mamilioni, lakini milioni zake inaishia kwa watu na kwa kazi ya Mungu.
Mu by'ukuri Imana yo mu ijuru iguha umugisha kuri icyo kintu.
Kwa kweli Mungu wa mbinguni wabariki kwa kitu hicho.
Umuntu agira ikintu kimukurura ku wundi.
Kitu kinakuvuta kwa mwingine.
Icyo ni cyo kintu na Pastor Kazungu narabimubwiye.
Hata Pastor Alex nimemwambia, Mungu akulipe kwa hayo.
Imana yo mu ijuru izakiguhembere. Amen.
Amen.
Ndabavuga mwese se nobamara ntabwo byavamo.
Siwezi sema kila mtu.
Ngize aho mvuge ba Revera ba Pastor, man, biraba byinshi.
Nikifikiria niseme kila mtu kwa jina basi hatuna muda huo.
Gusa Imana yo mu ijuru ibaha umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki tu.
Amen.
Amen.
Hey, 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 come on. All right. Okay. Mama Angel, ndagushimiye.
Asante.
Imana iguhe umugisha.
Amen.
Naje muri runo rusengero nk'umusemuzi,
Nilikuja kwa kanisa hili kama mkalimani,
ariko Imana iraguhagurutsa kugira ngo ukomeze umurimo wayo.
lakini Mungu akanipa kuendeleza kazi yake.
Nawe igihe ni gitoya gisigaye, abandi bafatira aho ngaho.
Kweli kabisa. Wengine waendelee kukuja maana mtabaki hivyo.
Imana yo mu ijuru izakwitura ineza yawe kandi iguhembe.
Amen, amen.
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 Ntabwo rero mfata umwanya muremure, iminota mikeya itarenga 10.
Sitachukua muda mrefu sasa. Dakika chache tu. Chini ya 10.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Whew. Okay. Okay. Ndasoma ijambo
Nitasoma neno
riri muri Yeremiya.
katika kitabu cha nabii Yeremia.
Yeremiya
Yeremia
turatangira ku murongo wa 10.
sura ya ngapi?
Yeremiya 29
Yeremia 29 kuanzia kwa mstari wa 10.
umurongo wa 10. Nari nibagiwe gushimira undi muntu.
Nilikuwa nimesahau mtu mwingine.
Ndashimira umudamu wanje.
Nashukuru mke wangu.
Mu by'ukuri Imana imuheze umugisha.
Kwa kweli Mungu ambariki.
Mu kwa gatatu Uyu ushize twari kumwe, nabuze visa, nari nzi ngo tuzajana, twari mu Rwanda, visa ndayibura, nanasabishije visa yo kuja kumusura,
Mwezi wa 3 tulikuwa pamoja, nikakosa visa. Nilikuwa nafikiria tutaenda na yeye. Tulikuwa Rwanda, nikakosa visa kule. Nilikuwa nimeomba visa kwenda kumtembelea, nikaikosa.
iyo visa ndayibura. Asubiyeyo ahura n'umuntu aho akorera ku kazi,
Aliporudi kakutana mahali anafanya kazi,
amurangira umudamu umwe w'umudepite ukorera muri Ottawa aho batuye.
akamwonyesha mtu mmoja, mke wa kiongozi anafanya kazi pale Ottawa mahali anaishi.
Aramubwira aho niwandikira uno mudamu ahari hari icyo azakora.
Mwambie ukimwandikia mke huyu labda atakusaidia mahali.
Uwo mudamu aramwandikira, mu byumweru 2 gusa bari bampaye visa.
Mke wangu akamwandikia kwa wiki 2 tu walikuwa wamenipatia visa.
Imana ishimwe kuri icyo kintu, ntabwo nareka kubishima,
Mungu asifiwe kwa kitu hicho. Ako singekosa kushukuru kwake.
Imana yarakoze cyane.
Mungu ametenda makuu.
Reka tuje mu ijambo ry'Imana.
Tuingie sasa kwa neno la Bwana.
Yeremiya 29
Yeremia sura 29 kuanzia kwa mstari wa 10.
kuva ku murongo w'10. Okay.
Sawa.
Aha, mfite Bibiliya y'Icyongereza.
Nina Biblia ya Kiingereza.
Reka masomo.
Aravuze ngo ahubwo Uwiteka aravuga ati,
Hili ndilo asemalo Bwana,
imyaka 70 yahanuriwe i Babuloni nishira,
miaka 70 itakapotimia kwa ajili ya Babeli, nitakuja kwenu
nzabagenderera mbasohorezeho ijambo ryanjye rizima rituma mugaruka ino.
na kutimiza ahadi yangu ya rehema ya kuwarudisha mahali hapa.
Erega nzi ibyo nibwira kubagirira,
Kwa maana ninajua mipango niliyo kwa ajili yenu, asema Bwana.
ni amahoro si ibibi,
Ni mipango ya kuwafanikisha wala si ya kuwadhuru.
kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma.
Ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo.
Niko Uwiteka avuga. Amen.
Komeza.
Amen.
Komeza usome 12 na 13.
12. Kandi muzanyambaza,
Kisha mtaniita
muzagenda munsenga nanjye nzabumvira.
na mtakuja na kuniomba nami nitawasikiliza.
Muzanshaka mumbone,
Mtanitafuta na kuniona
nimunshakana umutima wanyu wose.
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Nzabonwa namwe, niko Uwiteka avuga.
Nitaonekana kwenu, asema Bwana,
Kandi nzagarura abanyu bajanywe ari imbohe,
nami nitarudisha watu wenu waliotekwa.
nzabakoranya mbakure mu mahanga yose n'ahantu hose
Nitawakusanya kutoka mataifa yote na mahali pote
aho nari narabatatanirije, niko Uwiteka avuga.
nilipokuwa nimewafukuzia, asema Bwana.
Kandi nzabagarura aho nabakuje mukajanwa muri imbohe.
Nami nitawarudisha
Amen.
mahali ambapo nilikuwa nimewatoa walipochukuliwa uhamishoni.
Imana iguhe umugisha.
Amen. Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Amen.
Come on. All right. Iri ni ryo jambo ndimo ndatekereza kuba nabasezeramo.
Hili ndilo neno nawaza kuwaaga nalo.
Iki ni igihe cy'umuhanuzi Yeremiya.
Huu ni wakati wa nabii Yeremia.
Nimusoma mu gitabo cya Daniyeli 10,
Mkisoma kitabu cha Danieli sura ya 10,
muraza gusanga ibi ngibi bisohora.
mtakuta haya yakitimia.
Ubwoko bwose bwa Isiraheli
Ukoo wa mataifa la Israeli
bwose uko bungana, Daniyeli, Yeremiya yarabahanuriye,
lote vile lilivyo, Yeremia amewatabiria.
arababwira ngo igihe kigiye kugera,
Kawaambia wakati uko karibu kuwadia,
mwese uko mungana muzatwarwa ubunyage
nyote vile mlivyo mtapelekwa mateka Babeli.
i Babiloni. Nyuma y'imyaka 70
Baada ya miaka 70
muzongera mugaruke, nzabagenderera, nzabibuka, mbagarure muri kino gihugu.
mtarudishwa tena. Tawatembelea, tawakumbuka, niwarudishe mahali hapa.
Amen.
Amen.
Icyo nshaka kuvugaho,
Nataka kusema hivi,
iyo myaka 70 ngo ishitse,
hiyo miaka 70 ilipotimia,
Daniyeli ngo atahura ko imyaka 70 Yeremiya yari yababwiye
Danieli akatambua kwamba miaka 70 Yeremia alikuwa amewaambia imetimia, ilikuwa imeisha.
imaze gushira, yari irangiye. Ngo Daniyeli aja gusenga Imana,
Danieli akaenda kumwomba Mungu,
ngo ariko ngo hari umwami w'Abaperesi warimo uhagarika amasengesho.
lakini kulikuwa na mtawala wa Peresi alikuwa anazuia maombi.
Imana yohereza umumarayika kumusubizamo intege no kumurwanira urwo rugamba.
Mungu akatuma malaika wa kumrutia nguvu na kumpigania vita hiyo.
Icyo nshatse kuvugaho,
Kile nataka kusema,
Imana ni Imana y'ibihe.
Mungu ni Mungu wa majira.
Amen.
Amen.
Imana ni Imana y'ibihe.
Mungu ni Mungu wa majira.
Yatinda, yakwihuta, n'Imana y'ibihe.
Akawie, aje haraka, Ni Mungu wa majira.
Amen.
Amen.
Hari igihe tunasenga
Na wakati wa tunaomba
tukibwira ngo ntabwo twumvirwa.
Tunafikiria hatujasikika.
Kuri uriya murongo wa 13 yavuze ngo icyo gihe muzasenga, iyo myaka 70 nishira, ngo mbumve.
Mstari wa 13 umesema hivyo. Wakati huo mtaniita, miaka 70 ikiisha, niwasikie.
Muri make, gusenga iyo myaka 70 itaraba, ntabwo bari kumvirwa na buke.
Kwa machache, kuomba kabla miaka 70 haijatimia, basi hakuna kusikiwa.
Amen.
Amen.
Muri gahunda y'Imana, bari bagomba kumarayo imyaka 70.
Kwa utaratibu wa Mungu, Lazima wangemaliza miaka 70 kwanza.
Niba 40, bakumva abanzi babo barabaremereye cyane,
Kiwa 40, wasikie maadui wao wamewalemea sana,
bagatakira Imana ngo Mana dutabara.
Walilie Mungu, Mungu tusaidie.
Yaravuze imyaka 70.
Na alikuwa amesema miaka 70.
Kuri iyo 40 ntacyo Imana yari gukora.
Kwa hiyo miaka 40 basi Mungu angefanya chochote.
Kuko Imana ni Imana y'ibihe.
Maana Mungu ni Mungu wa majira.
Igihe yashizeho iragikurikirana.
Wakati aliyopanga anaifuatilia.
Hari ibihe byo kuvuka, hari ibihe byo gupfa, hari ibihe byose bya buri kintu cyose.
Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kuaga dunia, Kuna wakati wa kila kitu.
Rero hari igihe usenga ukavuga ngo Mana, imyaka yose byagenze gute?
Hivyo kuna wakati unaomba unasema Mungu, we, Imekuwaje?
Ese uranzi?
Je, unanijua kweli?
Uranumva koko?
Kweli wewe unanisikia? Lakini
Hakaba n'igihe witotombera Imana.
kuna wakati hata unanungunika kwa Mungu.
Cyakubwira gusa ngo ni igihe gusa kitaragera.
Ni wakati tu haujafika.
Igihe nikigera bizikora.
Wakati ukitimia basi mambo yatajifanya yenyewe.
Amen.
Amen.
Igihe nikigera byonyine bizafata umurongo.
Wakati ukitimia mambo yenyewe yatachukua mwelekeo.
Imana ifitiye buri muntu wese igihe.
Mungu ana wakati wa kila mmoja wetu.
Nawe igufitiye igihe.
Hata nawe ana wakati wako basi.
Nicyo gituma wavutse mu gihe nk'iki, kubera ko Imana igufitiye igihe.
Ndio maana ulizaliwa kwa wakati kama huu. Maana Mungu ana wakati wako.
Amen.
Amen.
Rero utuze, utegereze Imana.
Hivyo tulia tu. Ngoja Mungu.
Icyo yavuganye nawe izagisohoza.
Kile aliongea nawe atatimiza.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki. Amen.
Sinzi uko bigenza,
Sinzi n'uko ubikora,
icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana. Hari ukuntu ubikora, hari ukuntu ubikora, iyo utegetse biratungana. Hari ukuntu ubikora, hari ukuntu ubikora, iyo utegetse biratungana. Ndakwiringiye, ndakwiringiye Yesu, ijambo ryawe, nizeye ijambo ryawe, kuko iyo uvuze rimwe gusa biratungana. Oh, ndakwiringiye, ndakwiringiye Yesu, nizeye ijambo ryawe, nizeye ijambo ryawe, kuko iyo uvuze rimwe gusa biratungana.
Haleluya! Imana imuhe umugisha mwinshi ku bw'ijambo ry'Imana.
Barikiwe sana kwa neno la Mungu.
Reka nsome rino tuze gusozereza.
Acha nisome hili tumalizie pale.
Mwanyemerera ngiye kuvuga amagambo nihuta.
Utanikubalia ninene kwa upesi.
Kandi ndavuga menshi.
Na nitasema maneno mengi.
Menshi.
Mengi.
Ngerageze kwihuta ndebe.
Nijaribu kwenda kwa haraka nione.
Ngiye gukora ibintu bitatu.
Nataka kufanya vitu vitatu.
Ndashima Imana.
Tashukuru Mungu.
Nshimire n'abantu.
Nishukuru watu.
Barimwo abo turimo dusezera, Pasiteri na Merci.
Wakiwa wale ambao tunaaga siku ya leo, Pastor na Mercy.
Hanyuma
Kisha
mvuge mpugure ijambo ry'Imana.
Nifundishe kwa ufupi neno la Mungu.
Twegere uruhimbi.
Tupokee meza ya Bwana.
Nindangiza nsoza amateraniro dutahe.
Kisha nitamatisha ibada tuende nyumbani.
Tuze kugaruka ku mugoroba.
Tuje kurudi jioni.
Ni ibyo ngibyo.
Ni hayo.
Ndi bukore.
Hayo ndio nitafanya.
Dusome ijambo ry'Imana gira mbyinjiremo nihuta.
Tusome neno la Mungu kisha niingie kwa upesi.
Ndasaba ko abantu banumva cyane.
Taomba watu mnisikize sana.
Kandi ndagusaba ufite umwana umufatira aho ngaho kugira ngo yoye kutuyogoya.
Nitakuomba wewe uliye na mtoto umtulize ili asije akatuzubaza.
Tujyane muri ibyo kugira ngo twihute.
Tuambatane kwa mambo hayo.
Abakorinto ba mbere ba kabiri,
Wakorintho wa pili
ibice 4 umurongo wa 10.
Sura 4 mstari wa 10.
Ibice 4 umurongo wa 10.
Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 10.
Abakolosayi
Wakolosai sura ya pili
ibice 2 umurongo wa 20.
Mstari wa 22.
Turaza no gusoma ku murongo wa 8.
Tutasoma pia mstari wa 8.
Yes. Hanyuma bavuge amagambo y'Imana.
Kisha ninene maneno ya Bwana wetu. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 10.
Haravuze ngo tugendana mu mibiri iteka urupfu rwa Yesu.
Siku zote twachukua katika mwili kufa kwake Yesu,
Ubugingo bwa Yesu nabwo bugaragarire mu mibiri yacu,
ili kwamba uzima wa Yesu uweze kudhihirika katika miili yetu. Amen.
Komeza gato.
Kuko twebwe abazima dutangwa iteka ngo dupfe baduhora Yesu,
Chini kidogo. Kwa maana sisi tulio hai siku zote tumetolewa tufe kwa ajili ya Yesu,
kugira ngo ubugingo bwa Yesu nabwo bugaragarire mu mibiri yacu izapfa.
Ili kwamba uzima wake upate kudhihirishwa katika mwili wetu upatikanao na mauti.
Amen.
Amen.
Abakolosayi ibice 2.
Wakolosai wa pili.
Abakolosayi ibice 2 umurongo wa 20.
Wakolosai sura ya pili mstari wa 20.
20. Haravuze ngo bana,
Basi
bana mwumvira ababyeyi banyu.
Oya. Ibice 2.
Wakolosai sura ya pili.
Cyo ni igice cya gatatu uriho.
Nuko rero niba mwarapfanye na Kristo,
Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo,
mukaba mwarapfuye ku migenzereze ya mbere y'iby'isi,
mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu,
niki gituma mwemera kuyoboka amategeko y'imihango nk'aho mukiri ab'isi?
Kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani?
Ngo ntugafateho, ntugasogongereho, ntugakoreho.
Msishike, msionje, msiguze.
Kandi ibyo byose biba biheze iyo biriwe.
Mambo haya yote huharibika wakati wa kutumiwa.
Mugakurikiza amategeko n'inyigisho by'abantu.
Hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu.
Ni koko ibyo bisa n'aho ari iby'ubwenge,
Mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima,
kugira ngo abantu bihimbire uburyo bwo gusenga,
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe,
bigire nk'abicisha bugufi,
na katika kunyenyekea,
bigomwe iby'umubiri,
na katika kuutawala mwili kwa ukali.
Nyamara nta mumaro bigira na hato,
Lakini hayafai kitu
no kurwanya irari ry'umubiri. Amen.
Kwa kuzizuia tamaa za mwili. Amen.
Umurongo wa 8 rero.
Mstari wa 8.
Ariho turangiriza.
Tumalizie pale.
Mwirinde hatagira umuntu ubanyagisha ubwenge bw'abantu b'iki n'ibihendo by'ubusa bikurikiza imihango y'abantu,
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu,
iyo bahawe na ba sogokuruzaho karande,
kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu,
kandi bigakurikiza imigenzereze ya mbere y'iby'isi,
kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu,
bidakurikiza Kristo. Amen.
Wala si kwa jinsi ya Kristo. Amen.
Amen. Mwakira ijambo ry'Imana.
Pokeeni neno la Bwana.
Ndashima Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo
Nashukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetufikisha kwa wiki hii.
itugejeje kuri iki cyumweru. Imana yabikoze ihabwe icyubahiro.
Mungu aliyetenda asifiwe.
Ndashima Imana yabanye nanje mu ikonji
Nashukuru Mungu amekuwa nami katika likizo.
mu kwezi kose gushize, kwa kane kose, nakugiriyemo umugisha w'Imana wo kuruhuka no kuramukanya.
Mwezi wote wa 4, mwezi wote wa Aprili, nimekuwa na baraka ya Mungu kupumzika, kusalimiana.
Nararamukije abantu nifuzaga ko ngomba kuramutsa, nubwo ndabarangije bose,
Nimesalimia watu ambao nilikuwa natamani kutembelea, hata kama sikumaliza wote, lakini wale niliweza kutembelea.
ariko abo naramukije nari mbigiranye igihe mu mutima wanjye.
Nilikuwa na mambo hayo moyoni kwa muda mrefu.
Ndashima Imana yabimfashije.
Nashukuru Mungu aliyenisaidia sasa.
Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Ndashima Imana yampaye kubana n'umuryango wanjye.
Nashukuru Mungu ameniwezesha kuwa na familia yangu.
Nagize umwanya wo kubana n'umudamu
Nimekuwa na wakati wa kuwa na mke wangu na watoto.
n'abana, ndetse ngira umwanya muto
Kakuwa na kuanga na muda mfupi.
nza niburira n'umwanya.
Huwa nakosa hata muda wangu mwenyewe.
Njyewe ndiyizi.
Mimi najijua.
Hanyuma rero iyo mfite ikonji kenshi nkabura n'umwanya, kandi nitwa ko nafashe konji.
Sasa nikiwa na likizo, mara nyingi nakosa wakati, na ikisemekana niko kwa likizo.
Ariko ndashima Imana muri no konji
Lakini nashukuru Mungu kwa likizo hii.
yampesheje kubana n'urugo rwanjye, kwibonera umwanya.
Ameniwezesha kupata wakati wangu mwenyewe.
Niboneye umwanya,
Nimejipatia wakati mwenyewe.
nabanye nanjye,
Nimekuwa na mimi binafsi,
mbasha kugenzura no kumenya ibindi ngomba gutunganya.
nikaweza kuchunguza na kujua mambo yanastahili kurekebisha.
Ndabishimira Imana.
Nashukuru Mungu sana.
Imana yabikoze ihabwe icyubahiro.
Mungu aliyetenda asifiwe.
Ndashima Imana kubw'itorero rya Kristo, cyane cyane rya Mwiki.
Nashukuru Mungu kwa kanisa la Kristo, sana sana Mwiki.
Twahuye n'ibibazo uyu mwaka ushize, uku kwezi gushize.
Tumekumbana na matatizo mwezi uliopita.
Uku kwezi gushize n'ukwa gatatu
Mwezi uliopita na mwezi wa 3 tumekuwa na wagonjwa wengi.
twaragwajije, tugeza naho hagira abitaba Imana, sindavuga ko babuze,
Hata tumefiwa na wengine, sisemi wamepotea.
kandi iryo jambo sinza ndikunda muno muzoriki,
Na neno hilo silipendi humu, mliache.
keretse umupagani, kandi nta mupagani twebwe dupfushamo.
Labda mpagani.
Abo dupfusha muno ni abakristo, abo hanze nibo bapagani.
Wale tunafiwa nao ni Wakristo, nje ndio kuna wapagani.
Kandi iyo abakristo bagiye niyo twatuja ntibaba bapoteye poto.
Na mahali Wakristo wanaenda ni kule tunaenda, hivyo hawajapotea.
Ndashima Imana rero yabanye natwe muri ibyo bihe,
Nashukuru Mungu amekuwa nasi kwa nyakati hizo.
ibana n'itorero, ibana n'abakristo, abavandimwe bo muri twebwe, bahagarara neza kigabo, bahagarara neza gikristo, dukora imihango yose,
Akakuwa na kanisa, akakuwa na Wakristo, ndugu miongoni mwetu, wakasimama vizuri, wakasimama kama Wakristo, tukafanya desturi zote, mambo yakakuwa sawa, kakuwa sawa sawa.
turatunganya, bigenda neza. Ndabashimira torero rya Kristo, uhereye kuri revera n'abakristo n'imiryango
Nawashukuru kanisa la Kristo, kuanzia kwa Reverend na Wakristo na familia
Imana yagezemo, yasaruye imbuto zeze,
ambayo Mungu alifikia pale Mungu alivuna tunda lililokomaa.
kuko twese turi umurima w'Imana,
Maana sisi zote ni shamba la Mungu.
turi umurima w'Imana.
Sisi ni shamba la Mungu.
Abana bacu ni umurima w'Imana,
Watoto wetu ni shamba la Mungu.
abadamu bacu ni umurima w'Imana, abagabo ni umurima w'Imana.
Wake wetu ni shamba la Mungu. Waume wetu ni shamba la Mungu.
Imana nyiri umurima nigera ku cyeze igisarure, amahoro aganze, icyubahiro kibe icy'Imana.
Mungu mwenye shamba akifika kwa kilichokomaa avune, amani na idumu, utukufu wa Mungu.
Sema amen, vuga ngo amen.
Amen.
Ndashima Imana rero ko Imana yasaruye, yasaruye muri Church of Christ, yasaruye mu miryango yo muri Church of Christ.
Nashukuru Mungu sasa, maana Mungu alivuna. Alivuna katika kanisa la Kristo. Alivuna katika familia za kanisa la Kristo.
Hanyuma itorero rya Kristo rihimbaza Imana, rihimbaza nka Dawudi, rihimbaza nka Yobu.
Kisha kanisa la Kristo likamtukuza Bwana. Likatukuza kama Daudi. Likatukuza kama Ayubu.
Imana yo mu ijuru yabikoze ihabwe icyubahiro.
Mungu aliye mbinguni aliyetenda hayo atukuzwe.
Ndayishimira mpagaze mu iteraniro rya
Ninamshukuru nikisimama kwa ibada ya leo.
Amen.
Amen.
Mvuge ngo amen.
Tuseme amen.
Ndabishimira Imana.
Nashukuru Mungu kwa haya.
Ikindi ndashima Imana
Kingine nashukuru Mungu
kubw'abakristo mwaratabaye,
kwa maana nyinyi mmesaidia mandugu.
mwahagararanye n'aba bavandimwe,
Mmesimama na hawa mandugu.
biranezeza.
Kanifurahisha sana.
Umukristo watanze 1000, umukristo watanze 200, umukristo watanze 100, umukristo watanze 50, umukristo watanze 20, umukristo watanze 100,
Kristo aliyetoa 1000, Kristo aliyetoa 500, aliyetoa 100, aliyetoa 50, Mkristo aliyetoa 20, Mkristo aliyetoa hata 100.
ndabashimiye.
Ninawashukuru.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha mwinshi, ibahe umugisha mwinshi.
Mungu wa mbinguni awabariki sana, awape baraka nyingi.
Mbatuyeho umugisha w'Imana, mbatuyeho umugisha w'Imana.
Ninakiri baraka ya Mungu juu yenu. Ninatamka baraka ya Mungu kwenu.
Mwagaragaje urukundo, mwagaragaje ubumwe, binezeza umutima wawe.
Mmedhihirisha upendo, mmedhihirisha umoja, kafurahisha moyo wangu.
Icyubahiro kibe icy'Imana, icyubahiro kibe icy'Imana.
Utukufu wa Mungu, utukufu wake.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Navuganye na revera n'abakristo nk'abangahe, mbabajije icyo turi bukore mu gihe kimeze ngiki,
Nimeongea na Reverend na Wakristo wengine nikiwauliza tutafanya nini kwa wakati kama huu,
ngo babyumva cyane, bazana ibitekerezo byiza byo
wakaelewa mambo hayo sana, wakaleta fikra nzuri za kusaidiana.
revera arabitanga mu bantu hamwe n'abo bari bari kumwe, mubikora neza birangiza.
Reverend akapeana kwa watu wengine, mkafanya vizuri, kanifurahisha.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki sana.
Ninajivunia kuwa pamoja nanyi.
Amen.
Ndishimira kuba hagati muri
Ninajivunia kuwa mmoja wenu.
muri abakristo beza, muri abakristo bo kuba, muri abakristo bo kwigisha, muri abakristo bo guhagarara imbere.
Nyinyi ni Wakristo wazuri. Nyinyi ni Wakristo wa kuishi nao. Nyinyi ni Wakristo wa kufundisha. Nyinyi ni Wakristo wa kusimama mbele yenu.
Ndabakunda cyane, ndabakunda cyane.
Nawapenda sana.
I love you.
Ninawapenda sana. Nawapenda sana.
Ndabakunda cyane, ndabakunda cyane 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 cyane.
Ninawapenda sana. Ninawapenda sana. Sana. Sana.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Ndabishimira Imana.
Nashukuru Mungu kwa hayo.
Ndashima ku bwa chairman Alpha na kina mama.
Nashukuru kwa Chairman Alpha na kiongozi wa mama.
Nabo muri ibyo bihe nabo bari bari bibirimo,
Na kwa wakati huo pia walikuwa na hilo tatizo.
ariko icyandangaje barakoze
Kilichonishangaza pia wao wamefanya jambo.
bafatanya n'abakristo,
Wameambatana na Wakristo wenzao.
biranezeza cyane.
Kanifurahisha sana.
Bari batabaye, twaseze Imana ngo Imana ibane nabo, bagiye gushingura umubyeyi wabo.
Walikuwa wameenda Rwanda. Tuliomba Mungu aende nao safarini. Walikuwa wameenda kumlaza mzazi wao.
Turashima Imana yabanye nabo, kandi ndashima itorero ryahagararanye na kinama.
Tunashukuru Mungu aliyekuwa nao. Nashukuru kanisa limesimama na kiongozi wao wa mama.
Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza.
Mungu awabariki. Mungu awatendee mema.
Mwanejeje umutima wawe, mwafashije umutima wawe.
Mmefurahisha moyo wangu. Mmesaidia sana moyo wangu.
Ndabakunda muri abakristo.
Ninawapenda enyi Wakristo.
Sema amen.
Amen.
Imana ibahe umugisha mwinshi.
Mungu awabariki sana.
Iyo mukora ibiri muri verse biblique, iyo mukoreye muri Bibiliya, iyo muhagaze muri verse biblique,
Mkifanya kitu katika Biblia, mkifanya kitu ndani ya Biblia, mkisimama katika mstari mmoja wa Biblia,
musa muneze.
huwa mnanifurahisha sana.
Sinoreka gutanga ishimwe.
Siwezi kosa kutoa shukrani kwa Mungu.
Imana ibahe umugisha mwinshi, Imana ibagirire neza.
Mungu awabariki sana. Mungu atendee mema.
Ibi ni byo bihe byacu by'uko Imana isarura bamwe muri twe,
Hii ndiyo wakati wetu. Mungu avune wengine miongoni mwetu,
isarura ingingo zimwe zacu.
avune viungo vingine vyetu.
Ndabishimira Imana kandi namwe mbashimira ngo Imana ibahe umugisha mwinshi.
Ninashukuru Mungu kwa haya, nanyi nikiwashukuru. Mungu awabariki sana.
Ndashimira ko bw'abashitsi bavuye i Burundi, bene data pasiteri hano,
Nashukuru kwa wageni kutoka Burundi, ndugu mchungaji
n'uriya mwene data musore ari uriya n'umuhungu wanjye.
na ndugu mwinjilisti. Yule ni kijana wangu.
Aba bantu nahuye nabo muri uru rugenzi ngiye nagiye i Burundi.
Hawa watu nilikutana nao katika safari yangu ya Burundi.
Nageze mu ikanisa babamo,
Nilifika kwa kanisa wanamoombea, tukajuana nao, walinipokea kule,
turamenyana nabo, baranakiriye, bamfata neza, muze kubafata neza cyane,
wamenishughulikia vizuri, nanyi mwashughulikie vizuri.
bamfashe neza cyane.
Wamenishughulikia vizuri sana.
Narahabwirije iminsi itatu nimba atari ine,
Nimehubiri pale siku 3 kama sio 4.
kuko nageze kuwa kane mbava ku wa mbere.
Nilifika hapo Alhamisi nikatoka pale Jumatatu. Tukakuwa pamoja nao, ni waombezi.
N'abasenzi. Hanyuma tuza kubona n'umwanya mutoya turasenga.
Tukapata muda mfupi tukaomba pamoja.
Ndashima Imana bagira umugambi wo kuza kuturamutsa.
Nashukuru Mungu alipata mpango wa kuja kututembelea pale.
Uku nico cyabazanye, baje kuturamutsa.
Hicho ndicho kimewaleta, wamekuja kututembelea.
Imana ibahe umugisha mwese, Imana ibagirire neza.
Mungu awabariki sana. Mungu awatendee mema.
Ndabishimiye muri kino kibanza, nibo tuzaba turi kumwe kino cyumweru cyose, nibo bavuga butumwa, nibo bazadusengera.
Ninawafurahia mahali hapa. Tutakuwa nao wiki hii yote. Ndio wainjilisti ndio watatuombea.
Tuzaba dufite amasengesho y'iminsi 21
Tutakuwa na maombi ya siku 21.
azatangira ejo.
Itaanza kesho.
Tuzaba turimo dusengera ububyutse, tuzaba turimo twiga ububyutse.
Tutakuwa tunaombea uamsho. Tutakuwa tunajifunza uamsho.
Abapasitori n'abandi bayobozi.
Wachungaji na viongozi wengine kanisani.
Yavuze gusa mu matangazo abapasitori, ariko ni abayobozi n'abapasitori, abayobozi bayoboye maidara tofauti.
Kwa matangazo ilikuwa wachungaji tu, lakini ni pamoja na viongozi wa idara tofauti.
Abo bafite bazoza baza mu gatondo.
Hawa watakuwa wanaingia saa ngapi?
Yes, abo ngabo ngo bazoza birirwa muno, hanyuma Abakristo bose baze ku mugoroba duterane hamwe n'abashitsi.
Hao Hawa watakuwa na shinda hapa, Wakristo wakuje jioni tukusanyike sisi wote pamoja.
Ndashima mu by'ukuri ku bw'aba bavandimwe.
Nashukuru sana kwa ndugu hawa.
Ni abashitsi banjye.
Ni wageni wangu.
Nimugira umugisha muzobafashe.
Mkikuwa na baraka mwasaidie.
Ariko kubatunga,
Lakini kuwa nao, kuwalisha
kubagaburira no kubarisha no kubanywesha ni urugo rwanjye.
na kuwanywesha Familia yangu.
Urugo rwanjye n'abavandimwe banjye.
Familia yangu na ndugu zangu.
Urumvise Reverend?
Reverend, tumesikia.
Muzobaherekeze.
Muwazindikize tu.
Muzamugize neza.
Utakuwa umefanya vizuri.
Ariko kubagaburira no kubabesha,
Lakini kuwalisha na kuwashughulikia siku zote watakuwa hapa.
iyi minsi yose bazaba bari hano, Ni njyewe n'umuryango wanjye.
Ni mimi na familia yangu.
Njye n'abavandimwe banjye aho bari bari mu rugo.
Mimi na ndugu zangu mahali wako wako nyumbani.
Bari mu rugo.
Wako nyumbani.
Twebwe tutawashughulikia. Twebwe tuzabitaho.
Tutawashughulikia sisi.
Itorero muzozana amatwi
Kanisa nyinyi mlete tu masikio
n'amaso muze mubane nabo babasengere.
na macho.
Nimufanye ikigo mubaherekeze.
Mkibarikiwa basi, mkifanikiwa mwazindikize.
Ariko kubatunga iki cyumweru cyose,
Lakini kuwatunza hizo siku zote wiki tatu
twebwe iwacu Imana ibahe umugisha.
ni kwetu. Mungu awabariki.
Ndashoje kuri iki.
Nimemaliza hicho.
Ngiye gushimira aba bavandimwe.
Nataka kushukuru hawa mandugu.
Hanyuma mbasezera.
Kisha niwaage.
Ndashimira Merci
Nashukuru Merci
ku gihe tubanye hano mu itorero.
kwa wakati tumekuwa naye hapa kanisani.
Ndabasezera mu biti bibiri.
Nitawaaga kwa namna mbili.
Icyo gituma navuze ngo ndavuga hari menshi.
Ndio maana nimesema labda nitasema mengi.
Ndamushimira ko twabanye mu itorero.
Namshukuru maana tumekuwa naye kanisani.
Ari umukristo w'iri torero.
Akiwa Mkristo wa kanisa hili.
Ageze hano
Alipofika hapa tuliomba pamoja.
twarasenganye. Dusenganye,
Tulipoomba pamoja,
Imana irabanyereka ari batatu ngo mbasengere, iwe na Pasiteri Bahivi.
Bahivi. Mungu akanifunulia wao wakiwa watatu, yeye na Pastor Bahivi
Na Dikoni Ngoma.
Na Deacon Ngoma.
Imana irambwira ngo aba bagabo bazogenda mu bihugu bitatu bitandukanye.
Mungu akaniambia waume hao wataenda katika nchi tatu tofauti.
Bose nta n'umwe wari wakorandagira.
Wote nafikiria hakuna yule alikuwa amefanya kwa embassy interview.
Mwari mwarakoze. Nanabivugiye hano mu ikanisa ndiyo.
Nafikiri hata nimesema hapa kanisani.
Ni Imana yari yabimbwiye.
Ni Mungu alikuwa amenionyesha haya.
Ambwira ko bano bagabo bazagenda mu bihugu bitatu.
Kaniambia waume hao wataenda katika taifa tatu tofauti.
None ubiteho,
Sasa uwashughulikie, uwaweke wakfu,
ubasengere, ubinjize mu Mana,
uwaingize ndani ya Mungu,
ubahe Imana, bazaba abakozi bakorera Imana
uwape Mungu, wawe watumishi wa kumtumikia Mungu kwa hizo nchi tatu.
muri ibyo bihugu uko ari bitatu. Ndashima Imana yo mu ijuru ko bari mu bihugu bitatu,
Ninashukuru Mungu wa mbinguni maana wako katika nchi tatu tofauti.
Umwe yaragiye.
Mmoja amekwisha enda.
Pasiteri Bahivi Alex
Pastor Bahivi Alex ako Ulaya, Norway.
ari mu Buraya, Norvège. Merci agiye Canada,
Merci anaelekea Canada,
Ottawa.
Ottawa.
Niho agiye kuba.
Anaenda kuishi pale. Ngoma.
Ngoma Alex karaja muri Amerika.
Deacon Ngoma anaelekea Marekani.
Aba bagabo bari mu imbuto z'Imana.
Hawa waume wana mbegu ya Mungu.
Uko bameze kose,
Vyovyote walivyo.
Ndakaraba imbere y'Imana ko icyo Imana yambwiye ngomba kubabwira narakibabwiye.
Na hapa mbele za Mungu kwamba kile ambacho aliniambia kufanya nilisema.
Hasigaye ni kubikora. Icyo ngomba kubigisha narakigisha,
Kile nistahili kuwafundisha nimefundisha.
kuko Imana yari yabimbwiye.
Kama vile Mungu alikuwa ameniambia.
Ndashima Imana ko winjiye Canada.
Nashukuru Mungu maana Canada.
Canada ni umugabane wawe.
Canada ni urithi wako.
Imana yarabivuze ngo ni wawe.
Mungu alisema hivyo.
Kuko yavuze ko mugenda mu bihugu bitatu.
Bila alisema mtaingia katika nchi tatu.
Uyisingire,
Uipokee, iwe yako.
ibe yawe, umugisha wawe,
Hiyo ni baraka yako.
Uzoyibyariremo, uyitungiremo,
Uzalie pale, uwe tajiri kule.
uyikoreremo imirimo y'Imana.
Ufanyie pale kazi za Mungu.
Ntukibagirwe Imana.
Usisahau Mungu. Umfurahishe Mungu.
Ibyo wanyumva
Yale ulisikia kwangu
ni iby'Imana yari yambaye ngo nguhe.
ni yale Mungu alikuwa amenipatia nikwambie.
Ibyo wambona
Yale uliona kwangu
ni iby'Imana yari ishaka kumbonaho
ni yale Mungu alikuwa anataka uone kwangu.
mu gihe tubaye.
Kwa wakati tuko pamoja.
Genda uzobikorere mu Imana iguhe umugisha
Enda ufanye hivyo basi. Mungu akubariki
ko wabaye umukristo mu itorero rya Kristo
kwa kuwa Mkristo katika kanisa la Kristo ulimwenguni Na ukafanya kazi.
ugakora. Wari umusobanuzi mwiza, usobanura iby'ijambo ry'Imana,
Ulikuwa mkalimani mwema. Ulikuwa una tafsiri neno la Mungu.
Usengera itorero,
Uliomba ukiombea kanisa,
usengera n'akazi k'Imana.
Ukiombea pia kazi ya Mungu.
Ikindi cya kabiri, ni muramu wanjye.
Kitu cha pili Ni shemeji yangu.
Ndashima Imana ko ugize ayo mahirwe yo kujya kwegera urugo rwawe, umuryango wawe.
Nashukuru Mungu maana umebarikiwa kukaribia familia yako, mke wako.
Ashaka nabaye mu bantu bamushishikariza gushaka.
Nilikuwa mtu aliyemuhimiza kuoa, miongoni mwa watu waliomuhimiza kuoa.
Ugezaho namutegekera buryo ashaka,
Hadi wakati nilikuwa namwambia namna ataoa, Maana alikuwa shemeji yangu.
uko yari muramu wanjye. Bukeye arashaka.
Kisha akaoa.
Amaze gushaka ashaka umuntu batari kumwe.
Baada ya kuoa akaoa mtu ambaye hawako pamoja.
Biba nanone icyifuzo cyo gusenga nk'umuryango ko asanga umugore we.
Ikakuwa hitaji ya kumwombea basi akutane na mke wake.
Ndashima Imana rero ko amusanze.
Nashukuru Mungu sasa maana amefanya hivyo.
Bagiye gukomeza kubaka urugo rwabo.
Wanaenda kuendelea kujenga familia yao.
Imana yabikoze ihabwe icyubahiro.
Mungu aliyetenda atukuzwe.
Kandi turagushimira nk'umuryango.
Na tunakushukuru na familia.
Yabanye n'abana banje arabakunda.
Amependa watoto wangu kama wapo wake,
Kabishwa be abitaho.
Akawajali.
Imana iguhe umugisha.
Mungu ambariki sana.
Ibyo wakoze nk'umuryango.
Yale ulifanya kama ndugu.
Imana iguheze urugenzi rw'isi.
Mungu akupe safari njema.
Nk'itorero tunakutakia mema.
Amen.
Imana iguhe umugisha mwinshi.
Mungu akubariki sana.
Ndashimira ku bwa Pastor Kazungu
Nashukuru kwa sababu ya Pastor Alex na familia yake.
n'umuryango we. Ni inshuti.
Ni rafiki.
Kuko mwumvise n'abariya bavuye Kitengera.
Kama vile umesikia kwa wale ndugu kutoka Kitengela.
Aba bose nije wabashingiye.
Hao wote ni mimi nimewafanyia harusi.
Aba bose.
Hao wote.
Nashingiye bwa mbere Mwungura.
Wa kwanza alikuwa Mungura.
Uriya n'umukobwa w'iwacu Mibunda, yari umwana w'iwacu.
Yule ni msichana wa kwetu Mibunda.
Nije wamumurangiye wamumuhaye.
Ni mimi nimemwambia muoe.
Nuko barakundana barashaka.
Wakapendana wakaoana.
Barubatse urugo.
Hivi wamejenga boma.
Bukeye nshingira uyu nguyu.
Kisha ikakuwa ni huyu mwingine.
Mushingira SP.
Ikampatia SP amuoe.
Turasengana nabo. Twari dusengana na SP.
Tulikuwa tunaomba na SP.
Ise ni inshuti.
Babake ni rafiki.
Twarabanye cyane.
Tuliishi naye sana.
Nuko Imana yo mu ijuru abakobwa
Hawa wasichana
aba bari abakobwa banjye.
Walikuwa wasichana wangu.
Nje wari ubafite mu buryo bwinshi hano.
Ni mimi nilikuwa na wajali kwa namna nyingi.
Abagabo bazabashaka bakaba inshuti.
Alafu waume wao wakakuwa rafiki zangu.
Kama mbabwira ngo mukundane mutitaye ku kindi icyo ari cyo cyose.
Nilikuwa nawaambia mpendane bila kujali kitu kingine chochote.
Mumara mwubake.
Kisha mjenge.
Ndashima Imana ko bubatse bamara bagakunda.
Nashukuru Mungu Maana walijenga boma na wanapendana.
Mwamikazi rero ashakwa kwa Pastor Kazungu.
Mwamikazi alipoolewa kwa Pastor Alex,
Yari umwana yari mushiki wanjye.
Alikuwa ni dada yangu.
Muhirwe ni inshuti cyane. Sinomutandukanya na Ndabaramiye, sinomutandukanya na Ngarukiye, sinomutandukanya
Kaka yake ni rafiki yangu, siwezi mtenganisha na ndugu zangu.
N'abandi bose barabizi.
Na wengine wote wanajua hivyo.
Muhirwe ni umuvandimwe wanjye wuzuye.
Muhirwe ni ndugu yangu.
Noneho tubanye,
Tulipoishi naye,
tubana afite mushiki bashiki biwe.
Alikuwa na dada zake.
Bashiki biwe ari abashiki banjye.
Wakiwa ni dada zangu.
Kazungu aje rero,
Sasa Pastor Alex alipokuja, Wali wanania kwangu.
bapataniye mu wanjye. Ibo bagomba gutanga ya soda na cya cyicaro hamwe baza bariha, bagomba kuriha iwanje.
Wanafaa kulipa kwangu mahali wanaketi na kukula.
Barangije mwamikazi arakora process iriruka cyane.
Walipomaliza basi process ya Mwamikazi ikaenda mbio sana.
Arambwira ngo bijya ngiye kubivamo,
Kaniambia basi nataka kuachana na yale mambo.
kuko murabizi impunzi namwe
Maana hata nyinyi mnajua wakimbizi humu
zikunda cyane kuja.
wanapenda sana kwenda ng'ambo.
Ndamubwira ngo
Kamwambia hivi,
ntibishoboka,
haiwezekani, nimekataa.
ndanze, urashakwa uzobona kujya hanze.
Utaolewa ili uende ng'ambo.
Ayo ni amakuru twavuganaga nawe,
Hizo ni habari tulikuwa tunazungumza naye
ntarinze kugisha inama se cyangwa nyina
bila kumuuliza babake wala mamake ama mwingine,
cyangwa uwundi, kubera ko bari abana banjye banumva, bashiki banjye bashobora kumva mbashingira,
maana walikuwa watoto wangu wananisikia, walikuwa dada zangu walikuwa wananisikiza na kunitii, na nilikuwa nataka kuwafanyia harusi nzuri.
kandi mfite kubashingira neza. Ndamubwira ngo urashaka
Kamwambia utaoa, utaolewa,
viza izazigusanga ugenda cyangwa ireke.
visa itakuja uende ama uache.
Ndamushimira ko yanumvise ubwo munsi,
Namshukuru sana maana alinisikia siku hiyo,
areka ibyo
akaachana na hayo, kaendelea na haya,
akomeza ibi, kandi nyine byahise binahagarara biritonda.
na ilisimamia pale.
Niwe wari imbere ya musaza we
Alikuwa mbele ya bradhake Muhirwa, sasa ana miaka 8 Marekani.
Muhirwe, none agize imyaka 8 muri Amerika. Niwe wakoze mbere,
Ni yeye amefanya interview mara wa kwanza.
yari kuri dosiye ye ariko bamuhamagara mbere,
Alikuwa kwa kesi yake lakini wakampigia mbele yake.
uko abana babahamagara mbere yacu iyo bagejeje imyaka
Maana watoto wakifikisha miaka wanaenda mbele ya wengine.
mu miryango. Ndamushimira rero ko yabashije kumva impanuro.
Namshukuru sana maana alisikia
Icyo kintu ngihuza no kubaka kwe,
hicho kitu na kiambatanisha na kujenga kwake.
bakimuka bakaza bakansanga,
Walipohama wakakuja huku,
akomeza kubaha no kunyumvira nka musaza we, nk'umubyeyi we.
kaendelea kuheshimu na kunitii kama kakake na kama mzazi.
Babanye n'umudamu wanje ari abagore babiri
Waliishi na mke wangu wakiwa wanawake wawili hapa.
hano haruguru. Titwagiraga yari nk'urugo rumwe,
Hakukuwa na mazozano.
yari nk'urugo rumwe.
Ilikuwa ni kama familia moja.
Ngatekereza ko bazokosana,
Nilikuwa nafikiria labda watazozana,
kandi n'abantu barabimbwiraga hano benshi bari hano.
na watu wengi walikuwa wananiambia hivyo.
Mwashize bari abagore banyu hamwe, ariko abagore ni abagore,
Mmeweka wake wenu pamoja, lakini wanawake ni wanawake tu,
bazanamara n'ubushuti bwawe.
watamaliza hata urafiki wenu.
Noneho ngagira ubwoba bwo kuzontanya na Pastor Kazungu na Muhirwe,
Nilikuwa naogopa sasa watanitenganisha na Pastor Alex na Muhirwa,
kubera uriya ni amaraso ya Muhirwe,
kwa sababu yule alikuwa ni damu ya Muhirwa
uyu ni umugore w'uyu.
na pia ni mke wa pastor.
Noneho habayeho gutabara,
Sasa ikikuwa ni kusaidia,
ahari Muhirwe yotabaraga ariya amaraso ye,
basi Muhirwa atasaidia familia yake,
aho nihabaho gutabara uyu azatabara umugore.
pastor naye atasaidia mke wake.
Ariko nsenga Imana
Lakini nikaomba Mungu.
kandi ngasenga. Hari umunsi nakazarara mwabo, inzu yanjye, inzu yanje ni yabo, ni ibipango bibiri byari biri kumwe.
Kuna siku nilikuwa nalala kwao, nyumba yangu na yao zilikuwa pamoja.
Kababwira ngo ndarara mwabo,
Nilikuwa nawaambia leo nalala kwenu.
karara mwabo, ngarara kwa Kazungu.
Nilikuwa nalala kwa pastor.
Nararamwo nkabwira Imana ngo Mana,
Kilala huko naambia Mungu, hii ni familia yangu, hii ni boma yangu, kusiwe na cha kunitenganisha nao.
uru ni urugo rwanjye, uru ni urugo rwanjye, byakagira ikizontandukanya nawe. Ibo bakagira ngo ndaryamye gusa, nawe nagiye gukora gahunda, nagiye gukora gahunda,
Wao walikuwa wanafikiria nimelala tu, lakini kumbe ninafanya mambo, kumbe nimekuja kufanya mambo.
ngakora gahunda. Ndashima Imana yo mu ijuru yabanishije bano badamu bombi amahoro, bakaba bagiye ari amahoro.
Nashukuru Mungu wa mbinguni amefanya wake wawili waishi pamoja kwa amani.
Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro.
Mungu wa mbinguni asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Ndashima Imana yampaye mwamikazi akanyumvira,
Nashukuru Mungu aliyenipa mwami kazi akanitii.
ubushuti burushaho kwinjira,
Urafiki ukazidi.
burinjira cyane.
Urafiki ukazidi.
Ninjye wakaza umuherekeza kubonana na mufiyanse
Ni mimi nilikuwa namzindikiza kuonana na mchumba wake.
ninjye.
Ni mimi.
Pasiteri Kazungu tuyogiye kubonana nawe ndabizi
Pastor angeenda kuonana naye kama sijui.
tiba.
Hangefanya hivyo.
Noneho aba bantu baba banjye
Hao watu wakakuwa watu wangu.
ejo bundi bimukiye hano, ngira ikibazo cyo kubasiga hano.
Juzi walipohamia hapa, nikakuwa na shida ya kuacha hapa.
Senga Imana,
Nikaomba Mungu.
ngira Imana,
Nikamwambia Mungu,
nsabye ko Kazungu agenda,
Nimeomba pastor aende kwanza.
Yimutse mu by'ukuri ndazi ko ansanze.
Alihama kwa kweli kama sijui anakuja kwangu.
Abantu benshi bazavuga ngo ninje wagiye kumubwira ngo yimuke.
Watu wengi husema ni mimi nienda kumwambia akuje.
Nguyu hano imbere y'Imana n'imbere. Mwebwe muzi iri iwabo bariya bose bamavuga ngo ninje.
Hao wote walifikiria ni mimi nimemwambia akuje.
Yarampamagaye mu gitondo kimwe arambwira ngo ndimutse ngiye ndaje.
Alinipigia asubuhi moja akaniambia nimehama na kuja.
Yabimbwiye turi kwa Cyaredi sinabyumva, araso arampamagara.
Alinipigia aliniambia tukiwa pamoja sikuelewa, baadaye akanipigia.
Ahita anyohereza ifaranga kuri telefone ngo mfatire inzu.
Kanitumia pesa kwa simu nimtafutie nyumba.
Abageze hano ngira umugambi wo kuvuga ngo Mana sinzomusiga hano.
Walipofika hapa basi nikapanga na kuomba Mungu nisiwaache hapa.
Ndamusengera, ndabisengera, ninginga Imana ngo Mana wafungurire
Kamwombea. Kayaombea. Kamsihi Mungu. Mungu wafungulie njia.
inzira, niba iyi nzira ari iyacu tugende
Kama hii njia ni yetu ya kwenda, waende mbele yangu.
bajye imbere yanjye. Kubera ko bigomwe bakasiga iyo bari bavuye bakansanga.
Kwa sababu wametoka kule walikuwa wakakuja kwa sababu yangu.
Niba bansanze singabasiga.
Kama wamekuja kwangu basi nisiwaache hapa.
Ndashima Imana, ndashima Imana, ndashima Imana idakiranirwa.
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu mwenye haki.
Bagiye mbere yanjye, basize hano bakaba aribo bansiga.
Wameenda mbele yangu. Wameniacha hapa, wao wametangulia.
Imana ibaha umugisha.
Mungu wabariki.
Baje kudufasha umurimo w'Imana,
Walikuja kusaidia kwa kazi ya Mungu.
baje kubaka umurimo w'Imana,
Walikuja kujenga kazi ya Mungu.
bawubatse mu wanje.
Wamejenga kwangu.
Uyu yari mwarimu w'uyu.
Huyu alikuwa mwalimu wake.
Timuzabona Nyasafari ko yahindutse?
Si mnaona siku hizi mke wangu amebadilika?
Muzabona ko yahindutse?
Si mnaona amebadilika?
Timuzabona Imana muri Nyasafari?
Hamuonangi Mungu kwa mke wangu?
Habe nanje sigaye nyibona muri.
Hata mimi naiona.
Ndore umuntu, ndore umwarimu wiwe.
Tazama mwalimu wake.
I love you so much.
Ninakupenda sana.
Ndagukunda cyane.
Ninakupenda sana.
Ndashima Imana cyane
Nashukuru Mungu sana
uru rugingo rwanjye.
kwa kiungo hiki changu.
Imana yabaduhaye ishimwe cyane,
Mungu aliyenipea wao asifiwe sana.
kandi dukomeje kwegerana
Na tunaendelea kuwa pamoja.
aho mugiye nzasanga.
Mahali umeenda nitawakuta kule.
Imana ishimwe rero ko ibajyanye imbere,
Mungu asifiwe maana amewapeleka mbele yangu.
kuko ariko nabisabye Imana,
Maana hivyo ndivyo niliomba Mungu.
kandi Imana ikabibajyanye muri benshi,
Na Mungu amewabeba mkiwa wengi.
bagiye ari umuryango munini,
Wameenda wakiwa familia kubwa.
babaye umugisha ku bantu benshi,
Wamekuwa baraka kwa watu wengi.
bacumbikiye abapangayi neza,
Wamepatia makao watu wengi.
biranezeza, babanye n'abakozi neza,
Tafurahisha moyo wangu. Wameishi vizuri na wafanyikazi.
biranezeza.
Kanifurahisha.
Muri abantu beza,
Nyinyi ni watu wazuri.
bashimwa n'abakozi kandi mugashima abakozi.
Wanaopendezwa na wafanyikazi na wafanyikazi wanapendezwa nao.
Nijoro baje kunsezerana babaje Kanyana,
Usiku walipokuja kuniaga nimeuliza mfanyikazi wao.
babanye neza na Kanyana.
Wameishi naye vizuri.
Imana ibahe umugisha mwinshi.
Mungu awabariki sana.
N'abamama bakeya babana n'abakozi babo neza,
Ni wamama wachache wanaishi vizuri na wafanyikazi wao.
kandi turabyigisha, biri mu ijambo ry'Imana ko tugomba kubana neza n'abakozi babo.
Na tunafundishwa katika neno la Mungu kwamba tunastahili kuishi na wafanyikazi wetu vizuri.
Mwamikazi warakoze, Imana iguhe umugisha
Mwami, kazi ulifanya vizuri, Mungu akubariki.
kubana neza n'abakozi ukoresha.
Kuishi vizuri na wafanyikazi wako.
Baza babura utuzi aho bagiye cyangwa babirukanye bakagaruka bakaza mubo.
Huwa wanakosa kazi, wafanyikazi wengi wanakuja kwake.
Abo yakoresheje bose, abo yakoresheje bose.
Wale wote ambao walipitia kwa mikono yake.
Yabanye na Gidiyoni neza,
Aliishi vizuri na Gideon.
Imana iguhe umugisha mwinshi.
Mungu akubariki sana.
Iyi mirimo yanyu n'umuhate wanyu si ubusa.
Kazi zenu si bure.
Imana izabibahembera.
Mungu atawalipa.
Muri abantu beza.
Nyinyi ni watu wazuri.
Muri umuryango mwiza.
Nyinyi ni familia nzuri.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Yesu abagirire neza cyane.
Yesu atendee mema.
Ka nsubikiraho.
Acha niachie pale.